Mzee wangu ni aje?
Na kama kawa.
Shwari?
Mungu mwema sana.
Kinyamwezi?
Shwari.
Naona umepoa mtaani kwako ni?
Eh bana.
Mazingira yametulia tulivu kabisa. Mtazamaji wa Cawabe Media, kama nilivyokuambia, nimemfuata my brother Foby. Ni mengi ambayo tunataka tuongee naye au mengi ambayo tunataka tufahamu, hasa ni kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu waziri wa michezo Paul Makonda kuhusiana na utayari wa Tanzania kuelekea kwenye AFCON 2027. Sasa Foby ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye engo ya muziki wake kama wake, lakini pia katika kuliimbia taifa. Sasa sisi tunataka tufahamu yeye utayari wake ukoje. Kwanza mzee wangu, utayari wako ukoje kuelekea AFCON 2027 kama msanii?
Mi wakati wowote niko tayari.
Yes.
Yani kwa kitu chochote kwa ajili ya nchi ya Tanzania niko tayari. Ndio maana naitwa logo ya taifa siku hizi. Yes, kwa hiyo chochote kinachotokea kwa ajili ya taifa langu, ili mradi kiwe kizuri, mimi niko tayari na hicho. Kwa hiyo niko tayari 100% kuelekea AFCON 2027. Yeah.
Kwenye engo hiyo hapo ya utayari sasa, Mheshimiwa Waziri alitangaza kwamba watu waanze kujiandaa na kujitayarisha. Vipi kwa upande wako wewe? Serikali kama serikali imesha kutafuta kuambia kwamba Foby huwa unajitolea sana wewe kama wewe kufanya kwa ajili ya taifa. Sasa zamu hii tunataka tu invest ufanye kwa ajili ya taifa.
Of course mimi sijawahi kufuatwa. Sijawahi, na kila ninachokifanya nakifanya kwa akili yangu na uwezo wangu binafsi. Unanielewa? Sijawahi kuelekezwa na mtu yeyote, tofauti na watu ambavyo huwa wanafikiria. Watu wengi sana unakuta huwa wanasema labda naagizwa. Kama hivyo wananiita chawa. Wanasema nalipwa, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinanishangaza sana, unanielewa? Lakini mimi sijawahi kufuatwa wala kupata maelekezo kwa mtu yeyote kwamba bana, tengeneza kitu kwa ajili ya nchi yako. Umeelewa? Ni mimi mwenyewe. Hata ukiangalia Taifa Stars, wimbo wa Taifa Stars niliuachia, niliutengeneza miaka 4 imepita huko, lakini niliuachia kama miaka 3 iliyopita. Hakuna maagizo yoyote, na nafikiri nilikuwa na push, hamna mtu alikuwa anaelewa, lakini unajua mimi ni mwanamichezo, nimecheza mpira. Nilikuwa najua wapi tunaelekea nchi yetu. Tunakoelekea kunaenda kutokea vitu fulani fulani ambavyo vitaifaidisha nchi. Kwanza, namna ambavyo viongozi wetu walikuwa wanapambania michezo kwenye nchi yetu, unanielewa? Nilihisi kwamba ikifika miaka 2 3, vipo vitu vitatokea Tanzania. Umeelewa? Na kweli vimetokea. Tumehost CHAN. Timu zetu zinafuzu AFCON mara ngapi mfululizo. Timu ya wanawake pia Inafuzu back to back under 20 World Cup, sijui under 17 inaenda World Cup inaenda wapi.
Inafuzu back to back.
Kwa hiyo nilikuwa najua kitu kinachoenda kutokea kwenye swala la michezo. Na ndio maana mimi niliamua kujiwekeza kwenye michezo pia, ukiacha kuwaimbia watu kawaida nyimbo zangu nzuri, lakini nilisema niwekeze pia kwenye michezo. So sijawahi kufuatwa ila naendelea kupambania tukombe kwa ajili ya nchi yangu.
Yes. Sawa mzee wangu. Kutokana na utayari ambao wewe uko nao, wewe kama wewe umeshajaribu labda kuanza kuinvite au kujaribu kuwashawishi baadhi ya wasanii wenzio ambao uko nao kwenye industry ili kufanya kitu kwa ajili ya taifa?
Huwezi kumwambukiza mtu uzalendo. Japo unaweza kuwashawishi kweli kwamba jamani tufanye kitu kama hichi. Unajua mwanangu, nisikudanganye. Kujitolea ni ngumu sana. Inaumiza. Mtu yeyote anayejitolea huwa anadharaulika sana. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa mzalendo hauangaliwi sana, anaangaliwa yule mtu ambaye sio mzalendo ili aingie kwenye uzalendo. Sawa, kwa sababu kwa nini haangaliwi sana? Yaani wakati mwingine watu watakuwa wanasema Foby lazima atakuja tu kwenye hamasa. Unaelewa?
Yes, lazima
Ama Foby lazima atafanya kitu hiki au atafanya, umeelewa? So wataenda kufuatwa watu ambao sio wazalendo ili waweze kuongezeka kwenye kundi la uzalendo wa kupenda nchi yao na kufanya vitu mbalimbali. So kuhusu wasanii, ukiangalia wimbo wa Taifa Stars ni una mfumo wa kuimba watu wengi, na ndio kitu ambacho mimi nilipanga. Kwanza naimba Taifa Stars timu yangu, oh, wow. Wa pili na nalipenda soka, oh, wow, wow. Tanzania nchi yangu. Watatu, umenielewa? So niliweka huo mfumo na nilijaribu kuwacheki baadhi ya wasanii, lakini hakuna mtu ambaye aliaccept hicho kitu. Walikuwa wanahisi tu kwamba huu naye analenga kwenye swala la soka. So tangu pale sikuwahi kumcheki tena msanii.
Zaidi ya kwenye ule wimbo wa Chani, kuna baadhi niliwashirikisha kwamba jamani, tuna host Chani, tupige hili dubwana hapa la Chani. Kila mtu anatokea kwake, ah, wewe ndio msanii wa taifa, itakuwa umepata hela. Kwa hiyo
Pengine ni msanii kama yupi shehe kumcheka kwambia kwamba
Sasa wewe mimi siwezi mimi niko cool sana. Sio mtu wa kuweza ku yeah. Yani itatokea sana vitu kama vile watu watakuwa wanatoa sana timu uwanjani. Kwa hiyo mi nafikiri kwetu sisi itakakofanyika kwetu, kwanza wale wasimamizi wa hiyo tournament wanatakiwa wakubaliane kwamba havitakiwi kuwepo vitu kama vile. Unaelewa?
Yes.
Unajua, mimi nikwambia ukweli, hata kwenye yale mashindano marefa kuna namna ambavyo huwa wana favor zile timu kubwa ama timu zenye wachezaji wakubwa ama yani kuna foul inaweza ikafanyika upande wa timu Tanzania, hiyo hiyo isipigwe kipenga, hiyo hiyo foul ikienda kufanyika kwa wale kinapigwa kipenga. Kwa hiyo vile vitu vyote vinapunguza nguvu, vinafanya hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanatokea ambayo kwetu sisi naamini kila kitu kitaenda sawa, ila wasimamizi wanatakiwa wawe makini sana kwenye hilo jambo ya.
Sawa, kupigwa kwa ngoma ya We Are Different ambayo yuko ndani mwa Diamond Platnumz, yuko Jason Derulo, Sincere pia yupo ndani. Kipande cha Diamond Platnumz ndicho ambacho sisi tumekipata huku kwetu. Ni ngoma inaweza kama imepigwa yote, lakini kipande cha Diamond ndicho ambacho sisi tumekipata huku kwetu. Kwako kama msanii umefeel vipi kuona kwamba Mtanzania mwenzio anapigwa kwenye situation kama ile?
Ni kwa sababu walitengeneza wimbo kama wimbo unatengenezwa wa mashindano na unapigwa, ni kitu kikubwa. The same kwangu mimi, wimbo wa Chani ulikuwa pekee na ndio ulikuwa unapigwa uwanjani na sehemu mbalimbali, umeelewa? So ni sawa tu na kule kwamba Mondi amefanya na wale watu hatujui ilikuwaje, amepewa shavu, amefanya ule wimbo, kwa lazima upigwe kwa sababu wao ndio waliwaambia wafanye, umeelewa? Kwa hiyo hawezi kuacha kuambia wapigwe, lakini ni step kubwa sana. Yaani ukijisikia unalia sehemu ni kitu kikubwa sana. Mimi nakumbuka ingenitokea hiyo wakati Yanga wameenda finali pia. Wimbo wangu wa Yanga Champions Anthem, nafikiri CAF walinicheki wenyewe na kuniambia bana, tutatumia huu wimbo.
Tutatumia, yes.
Tutatumia huu wimbo kama Yanga watashinda, umeelewa? Nilikuwa naomba Mungu sana washinde, bwana lipigwe pale, ikatokea tofauti.
Lipigwe,
So nafikiri ni kitu kikubwa sana ukifanya kitu afu yanatokea matokeo. Yeah, ni kitu jambo kubwa sana.
Sawa mzee wangu. Kitu kingine ambacho natamani kufahamu kutoka kwako. Huwa unakuwa kwenye hali gani Tanzania inapopoteza mpaka unatoa machozi?
Huwa nakuwa na feelings nyingi sana. Unajua kila siku huwa nawaambia watu, mimi ndoto yangu ya kwanza ilikuwa kucheza mpira wa miguu. Yaani nitumikie kipaji cha mzee wangu. Lakini nimedondokea kwenye kutumikia kipaji cha mama yangu. Ndio maana na slogan yangu inasema I live music through football and I live football through music. Yaani naishi maisha ya muziki kupitia mpira na naishi maisha ya mpira kupitia muziki. Unanielewa? Kwa hiyo yani huwezi kunitofautisha mimi na mpira, mimi na muziki. Never. Umeelewa? Kwa hiyo huwa napata feelings nyingi sana kwamba da, ningekuwepo pale sasa hivi nalitetea taifa langu nikiwa nacheza mpira. Kwa hiyo nikiwa hata wimbo ukipigwa, yani huwa nawaza vingi, nasema da, sasa hivi ningekuwa naimba nikiwa mchezaji. Sasa hivi labda matokeo yakiwa mabaya nasema kabisa, unajua mimi nisikudanganye. Mimi kipaji changu kilikuwa kikubwa sana cha mpira wa miguu. Nafikiri watu wananiona nikiwa nacheza kwenye mabonanza. Yani wanaona nimeacha mpira, I'm just playing for fun, lakini kwenye hayo mabonanza watu nikitoka pale mawakala nani, kwa nini usicheze mpira? Mbona una kipaji cha tofauti sana? So nilikuwa na kipaji kikubwa sana cha mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna kipindi nalia nasema da, taifa langu ningelisaidia. Anayesaidia taifa siku nyingine ni mmoja. Kwa nini watu wanasemaga Messi, Ronaldo, yani kuna watu waga wanabarikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu nilikokuwa nacheza kote nilikuwa nasaidia sana timu yangu. Kama sio kwa penalty, zile fouls za nje na nini, umeelewa? Kila mechi nilikuwa kama sifungi natoa assist ama lazima nitokee matukio ambayo mimi nahusika. Kwa hiyo huwa nalia na mengi sana kwamba da, hapa ningekuwa nalisaidia taifa langu kwenye mpira wa miguu.
Yeah, man.
Da, nchi yangu hii jamani ifanye kitu. Lakini kingine kutokana na Tanzania namna ambavyo tunadharau vitu vyetu.
Vitu vyetu, yeah, sure.
Yani hatuipendi timu yetu ya taifa.
Kwa hiyo hata ndio maana mimi nilisema nitengeneze hizi nyimbo watu wapate motivation. Unanielewa? Ukisikiliza zile nyimbo zinaongea uzalendo, Tanzania nchi yangu.
Yeah, man.
Umeelewa? Nalipenda soka, napeperusha bendera. So ni maneno ya kizalendo kabisa. Kwa hiyo vile watu ambavyo huwa wanatukana ama wanaikosoa sana timu ya taifa, tukiwa tunaimba pale huwa naomba Mungu, ndio maana mpaka machozi sometimes yananitoka kwamba Mwenyezi Mungu tusaidie, yani tushinde hawa watu wanaoongea wajue kwamba hili ni taifa lao, hawezi kubadilika. Unaelewa?
Yes.
Hichi kitu kinachotokea, hili ni taifa letu, tunatakiwa tuipende nchi yetu na tuisupport. Unanielewa? Kwa hiyo mimi naipenda sana Tanzania.
Sawa.
Naipenda sana michezo.
Sawa Foby.
Yeah.
Negative comment ambazo watu huwa wanatoa hasa ukiwa unalitumikia taifa kwa kuimba, kwa kishangilia, kwa vyovyote vile, huwa zinakukata kiasi gani?
Unajua mimi katika vitu ambavyo havinikati ni hizo comments. Zingekuwa zinabaki kwenye mwili kila nakotembea niko nazo, ingekuwa inaniumiza sana. Lakini those are just comments ambazo watu wanaziandika wakiwa na bando. Kuna mtu mwingine ana comment tu ili mradi. Yani kama hivyo mtu anakuita chawa. Sasa chawa hao, yani mimi na support timu ya taifa, wewe unaniita chawa.
Chawa.
Ushawahi kuniona sehemu naenda kumchawalia mtu ama niende nipige magoti bana mimi jamani naomba. Unajua mimi nikwambie ukweli, mimi ningekuwa chawa ama ningekuwa nafanya kwa ajili ya sifa ama pesa, nafikiri wakati wa CHAN ndo ningeacha moja kwa moja, kwa sababu hakuna mtu aliyedhani ambaye alihisi kwamba mimi nitakosa kuperform pale ama labda nitakosa priority, yani ya kuwekwa mbele, umenielewa? So kila mtu aliyokuwa anafikiria alikuwa anajua da Foby tayari yuko pale. Lakini hakikutokea kitu. Na uliniona nimeandika sehemu? Sikuandika sehemu. Lakini imekuja AFCON, mimi nimekaa tena mstari wa mbele kusapoti, kuhimiza watu wa posti. Wachezaji wapo kwenye Instagram, pia kwenye mitandao, tuwaposti, tuwasapoti, wajue kama taifa liko na wao, umenielewa? So kama ningekuwa nafanya kwa sifa ama pesa ama uchawa, basi ningekuwa nimeshaacha. Lakini mimi nafanya kwa mapenzi na kwa sababu nilishindwa kulitumikia taifa langu uwanjani kupitia miguu yangu, basi acha nilitumikie taifa langu kupitia sanaa yangu na mdomo wangu na sauti yangu, lakini pia kulishangilia. Hiyo ndio kitu ambayo mimi naitumia. Kwa hiyo hizo comments ambazo watu huwa wanaziongea, mimi huwa nachukulia tu kama kawaida.
Sawa, Sawa, tutegemee EP au ngoma ambazo zinaimbwa kwa ajili ya taifa kutoka kwako Foby kuanzia lini?
Sijarigi. Siwezi kutoa EP.
Yes, kwa ajili ya AFCON 2027.
Hapana, siwezi kutoa EP. Lakini wimbo nafikiria. Nafikiria. Unajua mimi sifanyi vitu kwa mihemko. Kwa kuwa AFCON inakuja, no. Mimi wimbo wa CHAN nimeanza kuplani mwezi wa kwanza, lakini CHAN imefanyika mwezi wa 8, you can imagine. Kwa hiyo AFCON inabidi nimuombe Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu nioneshe. Mwenyezi Mungu, sasa nyimbo zangu zote ndio maana unakuta zinadumu ama zinafanya vizuri kwa sababu huwa namshirikisha Mungu. Kwa hiyo nitamwambia Mwenyezi Mungu, nitaongea naye kwamba kuna AFCON inakuja, Baba nifanye nini? Naomba kitu cha tofauti ambacho hakuna mtu mwingine atafanya. Kwa hiyo nisaidie vitu vipya, melody mpya, idea mpya, ama nielekeze cha kufanya. So nitalala, ataniotesha ama nikiamka nitapata wazo and then nitafanya kwa ajili ya nchi yangu. Inawezekana sio wimbo, kuna kitu naweza nikakifanya, so na